Smile,
Y'all feel that?
smile,
Still.
so smile.
Hallelujah. God's people.
You look so much better when you smile. Smile for me. Can you just smile for me?
Whatever you're in right now,
Smile for me.
smile.
For me.
And my people say,
You look so much better when you smile. I like music. You look so much better when you smile. It means unapendeza sana, unaonekana mzuri zaidi ukismile. Please smile for me, ndugu mtazamaji wa channel ya Mwalimu wa Kiingereza. Mimi ni Mwalimu Deborah, Miss Debra. Nikikuletea somo jingine leo nikiwa na smile kwa sababu mambo mengi ya dunia yanatuchanganya, lakini let's smile. It's the best cosmetic for all men and women. Hebu tutabasamu jamani, tabasamu ni tiba, eh? Unapotabasamu hata automatically mwili wako nao unachangamka, eh? Lakini ingawaje tuna majaribu mengi, matatizo mengi duniani, tukismile inasaidia. Hebu smile basi mtazamaji wangu. Na kukaribisha katika channel yangu ya Mwalimu wa Kiingereza. Mimi ni mwalimu wako kama kawaida, nimekuletea somo jipya zuri siku ya leo. Karibu kama wewe ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza, uko sehemu sahihi. Hii ni channel ya tunaojifunza Kiingereza ambao tunazungumza Kiswahili, yaani channel ambayo inatukurahisisha wewe ambaye ni Swahili speaker, mzungumzaji wa Kiswahili, kuelewa kwa urahisi masomo ya Kiingereza. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana. Kwa wale ambao mmerudi tena, asante kwa kurudi tena, mbarikiwe. Hapa tutaendelea kujifunza tu mpaka kieleweke. Basi baada ya somo la salamu, somo letu la pili, tumeongelea aina mbalimbali za salamu. Leo tunakuja na jinsi ya kuagana. Si tumesalimiana, lazima tuagane. Basi kwenye Kiingereza tena kuna njia nyingi za kuagana kama Kiswahili pia. Kwenye Kiswahili kuna njia nyingi. Unaweza kumwambia mtu kwa heri, unaweza kumwambia mtu kwa heri ya kuonana, unaweza kumwambia mtu tutaonana baadaye, unaweza kumwambia mtu, yani kuna salamu za kila aina za kuagana. Kiingereza pia kuna jinsi nyingi za kuagana. Pia tukija kwenye kuagana kuna makundi mawili ya salamu. Kuna kama kwenye kuna makundi mawili ya jinsi ya kusema kwa heri, yani kuagana. Kama tulivyoongea kwenye salamu, kuna salamu rasmi na zisizo rasmi, yani formal greetings na informal greetings. Tukija tena kwenye kuagana, yani kusema kwa heri, kuna jinsi ya kuagana rasmi na kuna jinsi ya kuagana kwa jinsi ambayo isiyo rasmi. Tunaposema rasmi tuna maana gani? Hatumaanishi labda ndo kuna majeshi au kuna rais, no. Ni mazingira ya kiofisi ofisi, ya kibiashara au ya mtu ambaye hamna mahusiano naye ya kirafiki. Kama vile boss, mfanyakazi mwenzangu, tena mfanyakazi mwenzangu yule ambaye yuko kwenye department tofauti, idara tofauti, hatuko naye karibu. Lakini yule ambaye niko naye karibu nitatumia informal greeting, yani salamu ya samahani sana, jinsi ya kuagana kusiko rasmi. Basi kama kawaida, vitu vilivyo rasmi mara nyingi sio vingi, kwa sababu mtu ambaye unakuwa naye na mahusiano ambayo si ya kirafiki hamna maneno mengi zaidi ya kuongea kile kinachohusiana tu na mahusiano yenu. Tuna salamu kwa mfano ambayo nadhani kila mtu ameshawahi kuisikia, ambayo si ngeni, salamu ya goodbye. Samahani, sijui kwa nini nasema salamu, somo la salamu limenikaa sana kichwani. Kuagana, jinsi za kuagana, unaweza kumwambia mtu goodbye. Nadhani hii njia ya kuagana kila mtu ameisikia mahali, hata kama hujawahi kuitumia.
Sasa njia hii ya kuagana hii inawekwa kwenye kundi la jinsi ya kuagana rasmi. Unaitumia kwa mtu ambaye huna mahusiano naye ya kirafiki, lakini pia inatumika kote hata kwenye mahusiano ya kirafiki, kwani goodbye ni salamu ya kila mahali, kila aina ya mazingira. Lakini pia kuna jinsi za kuisema goodbye kwa kifupi. Kwa mfano, nafikiri umeshawahi kumsikia mtu akisema bye, mtu akisema bye, hicho ni kifupi tu cha goodbye. Lakini sasa inaingia kwenye jinsi kwa heri isiyo rasmi. Jinsi ya kusema kwa heri isiyo rasmi. Yes, unaweza kumwambia bosi wako bye, lakini inategemea na mahusiano, lakini inasikika vizuri kumwambia mtu ambaye huna mahusiano naye ya kirafiki ukamwambia tu goodbye. Na jinsi nyingine ya kusema kwa heri ambayo ni rasmi, yani formal way of saying goodbye, ni farewell. Unaposema farewell, yani kwa heri, na hii iko rasmi kweli kweli. Yani mara nyingi huwezi kumwambia mtu ambaye una mahusiano naye ya kirafiki ukamwambia farewell. No, farewell. Nyingine unaweza kumwambia tu see you, see you. Hiyo pia ni formal way of saying goodbye. Kwa mfano unaweza kumwambia see you later, to see you, see you. See you ni kifupi cha I will see you. I, mimi, will, yani mimi nita, see, kuona, later, baadaye. I will see you, nitakuona. Lakini kiuhalisia ina maana ya kwamba tutaonana, tutaonana. Kwa tutaonana kwa Kiingereza unasema I will see you, ila kwa kifupi watu wanapenda kusema see you, na inategemea kama mtaonana baadaye utamwambia I will see you later. Kama mtaonana kesho utamwambia I will see you tomorrow. Kama mtaonana wiki ijayo utamwambia I will see you next week. Kama mtaonana siku ambayo haijulikani utamwambia I will see you next time. Sawa? Hizo ndizo salamu ambazo ziko rasmi. Na pia kuna, oh, samahani tena nimesema salamu. Oh, salamu zimenikaa kichwani. Sasa kuna jinsi nyingine ya kusema kwa heri ambayo unaweza kumwambia mtu good night. Kumbuka tulisema good night sio salamu. Good night sio salamu. Good night ni jinsi ya kusema kwa heri. Kwa hiyo lakini unaitumia muda gani? Sio kila wakati, ni ule muda ambao ni mida ya jioni. Inamaanisha hamtaonana tena na huyo mtu. Labda mmetoka kazini, kila mtu anaelekea kwake, unamwambia good night, manake usiku mwema, usiku mwema, kwa heri. Ina maana hatutaonana tena mpaka kesho au siku nyingine. Basi hizo ndo salamu, ndo jinsi ya kusema kwa heri ambazo ziko rasmi. Sasa twende kwenye jinsi ya kusema kwa heri katika mazingira ambayo si rasmi. Hizo ndo ziko nyingi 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 nyingi. Ya kwanza, goodbye, kama kawaida inatumika kama nilivyosema, inatumika kote. Alafu kuna bye, hiyo pia inatumika katika mahusiano ya kirafiki, mtu kama jamaa yako, ndugu yako, Lakini pia unaweza kumwambia bye bye, Hiyo imekaa kirafiki zaidi, kitotototo zaidi, kifuraha zaidi, bye bye, Badala ya bye unaweza kusema bye bye. Hiyo pia ni jinsi ya kusema kwa heri. Unaweza pia ukamwambia mtu take care, take care, yani jitunze, jiangalie. Tunaachana mimi na wewe lakini ujiangalie, ujitunze, take care. Ni jinsi ya kumjali mtu, mnaagana lakini unaonyesha kwamba unamjali. Na pia unaweza kumwambia take it easy, yani take it easy, yani usicomplicate mambo. Ni kama take care kidogo, yani jiangalie, usiharibu, nenda, yani kaa vyema, yani nakutakia mema. Na salamu nyingine naweza nikakwambia baada ya kusema I will see you later au see you later, naweza kusema tu later, later, baadaye, yani kama kusema baadaye naondoka. Au unaweza kumwambia mtu baada ya kumwambia later unaweza kumwambia laters, laters. Hizo ni mbwembwe tu, yani unaongeza ka s kule mwisho, laters, laters, yani baadaye, au catch you later, I'll catch you later, I will catch you later, tutaonana baadaye. Kama vile unamwambia tutaonana baadaye, yani nitawasiliana na wewe baadaye. Sawa? Kiswahili mara nyingi unamwambia unamwambia mtu Nitakucheki, nitaonana na wewe baadaye. Ndio hiyo I'll catch you later, au unaweza kumwambia catch you later. Oh, ziko nyingi. Hey, nyingine unaweza kumwambia keep in touch, keep in touch, keep in touch, manake tunaagana. Unaweza pia ukaanza na goodbye pia, goodbye, I'll see you. Keep in touch manake tusiache kuwasiliana, tuwasiliane. Kama vile Kiswahili unamwambia mtu aya, kwa heri, tuwasiliane, bye bye, keep in touch. Hiyo pia ni jinsi ya kuagana na mtu. Pia unaweza kumwambia mtu I gotta go. Ushawahi kusikia hivyo? Nilikushauri, kumbuka video zilizopita, huwa unasikiliza movie, documentary, taarifa za Kiingereza. Huwezi kutoka bure, lazima utambulie kitu. Mtu akisema I gotta go, au ni Wamarekani wana complicate matamshi yao yako magumu kidogo, lakini kiuhalisia kama Mwingereza atakwambia I've got to go, I have got to go, I have to go, manake napaswa kuondoka sasa, yanibidi niende, naenda jamani. Kiswahili nasema jamani, mimi naenda. Unawaga watu au unamwaga mtu mmoja, mimi nakwenda. Naona pia unaweza kumwambia mtu I'm out, I'm out, I'm out, yani jamani natoka, natoka au natoka mwenzenu, ndio hivyo, nilikuwepo, kama vile Kiswahili unasema nilikuwepo au natoka, I'm out, au I'm out of here, I'm out of here, I'm out of here. Hiyo pia ni jinsi nyingine ya kusema kwa heri katika mazingira ambayo si rasmi, ya kirafiki. Au unaweza kumwambia mtu have a nice day, uwe na siku njema. Hii pia unaweza kuichanganya salamu nyingine, kwa mfano bye, have a nice day, kwa heri, uwe na siku njema, Have a good day, uwe na siku nzuri, Have a wonderful day, uwe na siku nzuri sana. Zote hizo ni jinsi za kuagana na mtu, lakini sasa unaonyesha kumjali, unamtakia siku njema. Okay, unamtakia siku njema. Basi tulikuwa tunaongelea salamu za samahani, tulikuwa tunaongelea jinsi za kusema kwa heri, njia mbalimbali ambazo unaweza ukamwaga mtu ambaye mna mahusiano naye ya kirafiki au mtu ambaye mna mahusiano naye rasmi, yani ya kimazingira ya kazi au biashara. Basi kwa leo naomba tuishie hapo na kushukuru sana kwa kunifuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho wa somo la leo. Usikose somo lijalo na kutakia uwe na siku njema. Have a good day. Have a good day. Kuna salamu nyingine lakini yenyewe hii sio maarufu, yani inatumika sana watu wa upande wa Uingereza, Ulaya. Wa Marekani hawaitumii sana. Unaweza kumwambia mtu cheerio, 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 lakini pia sio salamu ambayo ni maarufu, haitumiki kivile. Cheerio ni aina ya jinsi ya kumwaga mtu pia. Okay, basi cheerio, take care, have a good day. I'll see you next time. Bye. Good night. Yeah, hizo zote ni jinsi za kusema kwa heri. Basi ndio nakuaga hivyo. Usisahau kusmile. Maisha ndo haya haya. It's always a good idea to learn new things. Ni vizuri kujifunza vitu vipya kama sisi tunavyojifunza Kiingereza. Tafadhali usiache kusubscribe hapo, bonyeza button ya kusubscribe ili somo jingine linapokuja uweze kupata taarifa kwamba mwalimu ameweka somo jipya, mwalimu ameweka somo jipya. Tafadhali mjulishe rafiki na rafiki amjulishe rafiki, tuzidi kujifunza lugha taratibu, tutafika. Lugha hii si ngumu, kila siku nakukumbusha, usihofie, utaongea vizuri mpaka mtu atakuelewa, kwa sababu hata sisi ambao tunaongea tulijifunza hivyo hivyo. Hii ni lugha ya watu, sio ya kwetu, wala tusiogope kukosea. Ongea, ongea, ongea. Siku moja nitaleta dondoo za kukushauri jinsi gani ambavyo utafika Tutafika. Yaani hiyo somo litahusu tu ushauri wa jinsi ya kufanikiwa kuweza kuongea lugha kwa kirahisi. Basi niseme kwa heri na kwa heri tena. Cheerio.